Hello Milly, natumai uko salama. Mimi sijambo, ila mawazo tele moyoni. Natamani sana kukuona, huwa ninakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, ingawa hilo wewe hulijui. Nasikia siku hizi unaitwa Mama Miradi, Mama County. Hongera. Daima unaishi ndani ya akili zangu. Nakuwaza sana isee. Nakumbuka ulizaliwa tarehe 30 Mei mwaka 1982, kifungua mimba wa Bwana na Bi Omanga. Maisha yakawa mazuri kule Rongai, ila ukapata pigo ulipompoteza mzazi wako wa kiume kwenye ajali ya gari barabarani. Ulisoma katika shule ya wasichana ya Mumbai, chuo kikuu cha Nairobi. Hata nakumbuka ukiwa mwakilishi wa wanachuo wa SONU. Hongera sana mpenzi. Unapenda sana biashara na ujasiriamali, hasa wa ndani na ujenzi. Nakumbuka vizuri mwaka 2013 ukiwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kusambaza umeme wa KenGen. Miaka minne baadaye ukawania kiti cha uwakilishi wa wanawake Nairobi kwa msaada wa Mheshimiwa William Ruto. Hukufua dafu, ila ukawa seneta mteule wa chama cha Jubilee. Kwa sasa unawania uwakilishi wa wanawake Nairobi chini ya chama cha UDA. Hongera sana. Msalimia sana Francis Nyamiubu. Mwambie ana bahati sana kuokota dhahabu mchangani. Asije akaichezea. Maana wengi tunatamani. Wasalimia sana Maya na Wayne. Waambie wasipende dunia, bali waishi kumpenda aliyeumba dunia. Millicent, najua kuwa hata hujui jina langu wala asili yangu, ila tambua kuwa ninakupenda kwa dhati ya nafsi yangu. Nakupenda sana kwa sababu umejitolea kwa ajili yetu sisi chokoraa walalahoi mitaani, sisi bodaboda tunaopambana na bei ya juu ya mafuta na ukosefu wa usalama mitaani, sisi wasichana tusiokuwa na wakutukilia mahitaji yetu, sisi wanawake tuliobaguliwa kwa misingi ya jinsia na maendeleo, sisi wanaume tunaorauka kila siku kutafuta riziki ila tunaambulia patupo, sisi wanafunzi wa CBC tusiokuwa na vitabu shuleni, sisi wazee tusiokuwa na wakutujali, sisi vijana tusiokuwa na kazi mitaani, sisi wafanyabiashara tusiokuwa na mahali maalum pa kuuzia bidhaa zetu. Kila siku ni vita na maafisa wa baraza la jiji. Milly, masoko yetu yanahitaji ukarabati, shule zetu zinakulilia, maji taka yamejaa kila sehemu. Nairobi sio salama, kila siku tunavamiwa na wakora mitaani. Huduma za serikali nazo zimekuwa ngumu sana kupata. Tusaidie tafadhali. Hasa mimi Cleva Mjomba, nakupenda sana na nina imani kwamba nitakuwa miongoni mwa wale watakaofaidika na miradi yako. Natamani kukuona, nikukumbatie, nikae nile na kunywa nawe, nikueleza yaliyo moyoni mwangu, maana kifua changu kimebeba ukombozi wa Nairobi, hasa mtaa wangu wa Kawangware ninakotoka. Nairobi inakuhitaji, Kawangware inakuhitaji, Kenya inakuhitaji na Afrika nzima kwa jumla. Simama imara mpenzi. Kila la heri. Najua kwamba jibu langu utanipa. Tutakutana na nitakueleza mengine mengi. Muda hauniruhusu, ila kwa sasa bye bye. Wako Cleva Mjomba.